Hivi ni lisaa ambalo tumejitengea na pia tukamwomba Bwana tukubali, ndiposa tukapata kuwa na lisaa la kumwabudu. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Zaburi 150, the book of Psalms 150, aya yake ni ya 6. Inasema, I praise the Lord, all living creatures, praise the Lord. Kila kiumbe hai kimsifu Mwenyezi Mungu. Msifuni Mwenyezi Mungu. Semeni amen. Kwa hivyo tumeumbwa jinsi ya kusifu. Na kusifu ni nini? Kwa nini tumsifu Bwana? Kitabu cha hicho cha Zaburi 139, 130. Aha, inasema hivi katika pale 23, 24. Examine me, O God, and know my mind. Test me and discover my thoughts. Find out if there is any evil in me, and guide me in the everlasting way. Unichunguze, ee Mungu, unijue moyo wangu, unipime, uyajue mawazo yangu, uangalie kama mienendo yangu ni mbaya, uniongoze katika njia ya milele. Kwa hivyo kuabudu ni njia ya kunyenyekea, ni njia ya kumpatia Bwana moyo wako, ni katika njia ya kujiachilia kwake Mungu apate kukutazama, apate kukuchunguza, apate kujua ndani ya moyo wako. Unasikia huyu mwana Zaburi anasema hadi unichunguze e Mungu, unijue moyo wangu, unipime uyajue mawazo yangu, uangalie kama mwenendo wangu ni mbaya, uniongoze katika njia ya milele. Kwa hivyo ni njia ya kujiachilia kwake Mungu, ni njia ya kujipeana kwake Mungu, ni njia ya kumuita Bwana, ni njia ya kujipatiana kwake Mungu, ni njia ya kumwambia Bwana aje ndani yako, ni njia yako kumtambua Mungu. Worshiping is the way of acknowledging God. Ni njia ya kumtambua Mungu. Mungu ni nani kwako? Kitu kimoja, tambua kwamba Mungu ni muumba wako. He is your creator. Anasema katika kitabu cha Isaia 40, the book of Isaiah 40:28 all the way to 31. Isaiah 40:28. Don't you know? Haven't you heard? The Lord is the everlasting God. He created all the world. He never grew tired or weary. No one understands his thoughts. He strengthens those who are weak and tired. For those who are young grow weak, even those who are young grow weak. Young people can fall exhausted. But those who trust in the Lord for him will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Je, nyinyi bado hamjui? Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele. Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki. Yeye huwapa uwezo walio hafifu. Wanyonge huwapa nguvu. Hata vijana watafifia na kulegea. Naam, wataanguka kwa uchofu. Lakini wote wamtumainio Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai. Watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Semeni amen. Kwa hivyo anasema kwamba yeye Anasema kwamba yeye huwapa uwezo, no, yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki. Kwa hivyo wakati tunapomwabudu Bwana, nimesema ni njia ya kumtambua, acknowledging who he is. Na tunaona kwamba Mungu kitu kimoja ni muumba wetu. Semeni amen. Sisi tukiwa wanadamu na vitu vyote tunavyoviumba. Kwa hivyo ukijiangalia umbo lako, mwili wako, hata sura yako, misuli yako, urembo wako, urefu, ufupi na hata rangi yako, basi uone kazi ya Mungu kwako. Semeni amen. Yaani alikuona hivyo, akakupenda hivyo na ikampendeza hivyo, kwa hivyo akakuumba. Kwa hivyo unamwabudu kwa sababu yeye ndiye Mungu muumba wako. Semeni amen. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote. Semeni haleluya. Kuna kule mwanadamu anafika mwisho. Hapo tumeambiwa kwamba hata vijana wadogo wanafifia na wanakosa, wanachoka. Lakini anasema kwamba wale wamtumainio Bwana hawatapata kuchoka, watapaa juu kama tai, watakimbia na hawatachoka. Haleluya. Watatembea na hawatalegea. Haleluya. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye nguvu zote, yeye ndiye anayetupatia. Kwa hivyo unapotaka nguvu, basi muabudu Bwana. Mwambie Bwana, nataka nguvu za kufika kule nakoenda, nataka nguvu za kuweza kunavigate katika dunia hii, ili kwamba nikapate kuwa ushindi ama nikapate kupokea ushindi. Kwa hivyo yeye ni mwenye nguvu zote. Pale unasikia kwamba maadui wamekuweka chini, pale unasikia kana kwamba umelegea ama umefifia, pale unasikia kana kwamba umewezwa, ukamwambia Bwana, na kuomba kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu zote, nipe nguvu zako nikashinde maadui zangu, nipe nguvu zako nikapande yule mlima ambao umenikodolea macho, nipe nguvu zako nikapate kufika pale umetumainia nikafike, nipe nguvu zako hata nikapate kufanyia kazi yako. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ni muumba wetu. Ya pili, Mungu ni mwenye nguvu zote. Haleluya, all powerful. Namba ya tatu, God is know it all. Mungu anajua kila kitu. Kama kuna kitu unataka kujua, muulize Bwana, atakueleza. Sema amen. Kwa hivyo hapo hujafika na kile hujui, anajua na atakuelekesha kwa sababu ni mwenye nguvu, na atakujulisha kwa sababu ni mwenye upendo. Kwa hivyo yeye anajua kila kitu. Kwa hivyo tunaabudu yeye kwa sababu kuna mambo hatujui. Kesho hatuijui na kesho hatujawahi fika. Kwa sababu jana tulisema kesho, na leo hii tuko tuichi kesho, tunaita leo tukitarabia kesho, lakini kesho yeye ashapata kufika. Kwa hivyo anajua hata siku zako. Ukiangalia hapo katika Zaburi hiyo 139, anasema kwamba hata siku zangu kabla sijapata kuanza, zote ulipata kuzinakili na kundiakika kwenye kitabu chako takatifu. Hallelujah. 131 in the book of Psalms 131. Nataka nikupatie nafasi tu upate kumimina moyo wako mbele za Bwana. Nasema hivi. Anasema katika Zaburi 139:16, anasema hivi: wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuweko ile ya kwanza. Semeni amen. Kila kitu yako alishapata kunakili. There's nothing new to God in you. Everything in your life is open to God. So if he knows about your tomorrow, if he knows the days of the days you are going to be in this world, if he knows even today you are here, then tell me, Lord, control me. Nimekuja kwa sababu sijui na wewe unajua. Kwa hivyo kwa maisha yangu nataka unifunulie, nataka uniwezeshe kwa sababu na mwenye nguvu, nikapate kufika, nikapate kuwa, nikapate kutumikia, nikapate hata kukusifu. Semeni haleluya. Hakuna mtu alijua siku na madakika yake kufika hapa. Hata ile technical tuko naye wanasema ni miezi 9, but the exact hour and minute Even second, nobody knows, only God. Na siku yako ya kwenda hauwezi kujua, yeye peke yake anajua. Imefichika na kwake sio huzuni. Kama saa hizi tuna huzuni mkubwa sana kwa sababu baba ameenda, tunalia, tunaomboleza, lakini kwake Mungu hajatingika, ako pale tu, anajua sababu, makusudi yake na wakati wa Mungu. Yeye ndiye ametuumba, he is our creator. Hallelujah. Na hata kutoka kwetu hapa duniani bado kwake ni kazi yake tu. Hallelujah. Kupata kwetu na kuwa kwetu ni yeye anajua. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba he know it all. We worship God or acknowledge him because he is holy. Yeye ni mtakatifu. Semeni amen. Mungu akiwa mtakatifu, basi wewe uombe utakatifu wake uwe sehemu yako na urithi wako. Haleluya. Ndiposa ukapokee vyake. Hakuna amjiae Bwana kama yeye sio mtakatifu. Anasema yeye ni mwenye haki na yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo ukimjia na umuombe utakatifu wake, basi ukitengamana na yeye, chakula chake, vitu vyake vyote, utajiri na mali, nguvu na uweza, afya njema, hata jina kubwa atakupatia kwa sababu umetengamana naye. Amesema kwamba na tumuombe mwanadamu kwa sura yetu na umbo letu. Kwa hivyo utakatifu ndiyo utakupatia umbo yake, ndiyo itakupatia nini? Sura yake, haki yake. Ukienda vile alivyo, he is holy. Then if you are holy before the Lord, then you have the image and the likeness of God. Semeni amen. Kitu kingine, Mungu ni roho. Tunakuja kumwabudu kwa sababu sisi ni wanadamu wa mwili huu, lakini ndiposa tumpate lazima tuwe katika roho. So wakati tunaabudu, tuna nafasi ya kukiri na kutubu dhambi na makosa yetu, kuomba tuoshwe kwa damu ya Yesu Kristo, kuomba tutakazwe, ndiposa tukapate kutengamana naye, kwa sababu yeye ni roho. Tumepatiwa uwezo wa kuingia katika roho, na kuingia katika roho ni kujitenganisha na dhambi, ni kutoka kwa mwili, kwa dhambi, mawazo ya kule uliotoka. Sasa ukija hapa, wewe ona Bwana, mweleze yote unataka kumwambia. Semeni haleluya. Kwa hivyo yote unataka kumwambia, kwa sababu sasa nitakuongoza katika maombi ya toba. Na katika maombi haya ya toba, basi utapata kuondolewa dhambi. Naye ukimimina moyo wako pale mbele, basi mwambie Bwana, niko hapa, wanijua, wanielewa, nitazame, nichunguze kwa njia yote, hali yoyote, kiwango chochote, anga zote, mahali nitapatikana mwenye dhambi, mwenye makosa, Bwana nisamehe, nipokelee, nifanye chombo chako, nitumie. Asema aje katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19-20. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu, basi yeye ni mtakatifu na hakai mahali ambapo sio patakatifu. So God is holy. Hallelujah. And you also, because you are the vessel of God, lazima upate kuwa na utakatifu ndani yako, na ni kujitenganisha na dhambi. Namba ya 6 ni kwamba God is a person you can know. Mungu ni mtu unayeweza kumjua. Tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo 4:7, 4:8, sorry. Yakobo, James, the book of James, chapter number 4. Chapter number 4, verses 8. Inasema hivi. Inasema, come near to God and he will come near to you. Semeni amen. Mkaribieni Mungu naye atawakujieni karibu nanyi. So ni mtu unayeweza kumuita. Leo nataka tumuite Bwana. Leo kwa sababu tumeandaa siku ya leo na tumeifanya siku ya kuja kuabudu, already Mungu ako tayari, kwa sababu tulikusudia anakuja kutengamana na watoto wake, anakuja kutengamana na vyombo vyake, anakuja kutengamana na wapenzi wake, kwa sababu amemtambua na wakajipatia masaa na wakati wa kuweza kuja mbele zake. Semeni haleluya. So wewe muite leo na utamuona. Semeni amen. Wewe nena na yeye vile ambavyo unanena ama vile ananena na wewe. Katika mawazo yako ona Mungu. Semeni amen. Usimuone kama jitu na mzee, lakini ona kile unamwambia, anasikia, anaelewa, anashika na atajibu kama ni mahitaji naye. Kama ni kumsifu, jua kwamba anasikia ukimsifu. Ukimwabudu, jua kwamba anapata kutambua ukimwabudu. Semeni haleluya. Na ya mwisho ni kwamba Mungu ni baba anayetupenda. He is a loving father. Semeni amen.
Anatupenda, anasema namna gani? Njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Haleluya. Njooni kwangu wale mnaobebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nitawavika nira yangu iliyo laini na nyororo. Haleluya. Mjifunze kunipitia mimi. Anatupenda, anatuita tukiwa wenye dhambi, abebe dhambi zetu kwa sababu anatupenda. Anasema pia katika Yohana, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu jinsi kwamba akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ndiposa sio usichukue ulimwengu, sema kwa sababu Mungu ulinipenda mimi Njoroge, ukamtoa mwanao wa pekee, haleluya, afe kwa ajili yangu ili kwamba nisife nipate kuona uzima wa milele. Basi Baba, nimekuja mbele zako. Semeni amen. So ni Baba anayetupenda, hakutuacha. Tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini sasa mauti yetu ilichukuliwa na mwanaye Yesu Kristo. Bwana akalipa hiyo mauti ndiposa tupate kuishi na tuwe vyombo vyake vya dhamana. Nimekuambia pale nikianza, kila kiumbe kilicho na pumzi, kilicho na uhai na kimwabudu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu tuko na pumzi na kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ile, basi nataka nikupatie nafasi. Enda mbele za Bwana, mwambie anything. Ndio nimekuambia ukuja hapa nikasema hakuna kiti. Wewe ukisikia ni kulala hapo, ukisikia ni kutembea, wewe nyenyekea, ukisikia ni kupiga magoti, ukisikia ni kulala chali, ukisikia ni kulala kifundifundi, ukisikia ni kulala, bora tu haujalala ukapata kusikiza vile watu wengine wanaomba. Wewe unataka kumwambia Bwana. Sasa ni nafasi yako ya kumweleza Bwana juu ya utukufu wake. Kisha baadaye ukienda kulala usiku wa leo, sauti itakukujia. Haleluya. Tunaambiwa hivi, Solomoni akafanya jambo kuu. Haleluya. Akafanya jambo kuu, akamtolea Mungu dhabihu ambayo hajatoa wakati mwingine. Alipoenda kulala, Bwana akamjia. Hatukuambiwa aliomba, but he did something marvelous, wonderful, extraordinary. Basi alipolala Bwana akamwambia, juu umefanya hii yote, unataka nikufanyie nini? Bwana akamwambia, Solomoni akamwambia, kwa sababu umeniinua katikati ya hawa watu wote maelfu na sijui jinsi ya kuwaongoza, naomba unipatie hekima ya kuongoza hawa watu wako. Bwana akamwambia, nimekupatia hiyo na hata kile hujaomba nimekupatia. Biblia inatuambia hivi, Daudi angekueleza vile miti inasema. Kwa hivyo sauti, miti iko na sauti. Hekima ile Daudi alipewa na Mungu haikuweko mbeleni na hata sasa haiko. Alikuwa ni peke yake. Semeni amen. Ile alipatiwa hekima, ile alipatiwa. Akiangalia upepo ukienda hivi atakuambia kile inanena. Akisikia sauti ya ndege atasema huo ndege anasema namna gani. Alipewa jinsi ya kutembelea katika roho. Semeni haleluya. Kwa hivyo jinsi ambavyo utampendeza usiku wa leo, atakutembelea usiku wa leo. Hii sio ibada ya kawaida. Hii ni ibada yetu speciali. Semeni haleluya. Ni ibada ya kumimina mioyo yetu. Ni ibada ya kumwambia Jehova muumba wangu, nimetambua kwa sababu mkono huu si kujipa, macho haya si kujipa, hata kinywa nacho nena si kujipatia, hata manguo haya, hata uhai huu, hata pumzi niliye naye Bwana sikuwa naye, wewe ndio umenipa, na najua kwamba utaniwezesha nikafike, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu zote. Haleluya. Najua kwamba nitaweza, najua kwamba nitashinda. Yesu Kristo ulikuwa hapa duniani na ukashinda, na kwa sababu Bwana umenipatia nafasi hiyo, najua nitashinda, na najua kwamba sitalemewa, sitashindwa, kwa sababu unajua kila kitu. Hakuna jambo limefichika kwako. Semeni haleluya. Mwambie Bwana, nanyenyekea miguuni mwako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Wewe ni roho, acha nitembee katika roho. Roho wa Bwana nielekeshe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:26 inasema kwamba hatujui jinsi ya kuomba, lakini roho huja kutusaidia katika maombi kwa kunena katika njia hatuwezi katafsiri, ile ambao ni roho peke yake anajua, naye anaipeleka kwa Baba yetu, anapata kutusaidia. Semeni amen. Pigie Bwana makofi mazuri.
Basi nataka uinue mkono wako mmoja juu, mwingine eka kifuani mwako. Rudia maombi haya nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu, nimo mbele zako jioni ya leo. Mimi ni mwanao, kazi ya mikono yako, na pia mimi ni mwenye dhambi kwa hali na njia na viwango vikubwa. Na jioni ya leo hii yote nimekubali, na naomba Bwana unisamehe, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana nitakaze na ukaweza kunifanya mwenye haki mbele zako. Jioni ya leo Baba yangu, futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima. Usiku wa leo na jioni hii Bwana, nimekuja mbele zako kukuabudu tu, kujiachilia kwako. Nishike mkono, nielekeze, nijalie, niongoze, nipe maneno ya kinywa, kwa sababu kwa lugha ama kwa maneno siwezi kukuelezea jinsi ulivyo, lakini kwa uwezo wako Bwana nitatamka na utaniwezesha. Nishike mkono sasa, nielekeshe na ujitukuze, na nitakupa sifa. Semeni amen. Inua mikono yako yote juu. Our Lord and our Father, in the mighty name of Jesus Christ, we exalt you. Twakupa sifa ni kwa ajili ya uweza wako. Twakupa sifa ni kwa sababu wapendeza. Twakuinua kwa sababu ya jinsi uliye Bwana. Wewe ni Mungu muumba wetu, twakushukuru. Wewe ni mwenye nguvu zote, twakupa sifa. Wewe wajua yote na hakuna aliye kama wewe. Wewe ni roho na wewe ni roho na ni mtakatifu Bwana. Rafiki mwema na Baba Mungu wetu, twaja mbele zako usiku wa leo. Tumenyenyekea, twavunjika vunjika. Bwana tuonekanie. Nyumba hii nimeitakaza kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Nikiachilia moto wa Roho wako Mtakatifu ukapate kuyeyusha madhabahu mengine yote, takataka, maovu yote ya giza Bwana, na uwepo wako ukashuke Bwana. Ni kwa ajili ya lisaa hili la kuabudu, hivi kwamba Bwana ukatuwezeshe, hivi kwamba Bwana ukajitukuze, hivi kwamba Bwana ukatamalaki, hivi kwamba Bwana ukajipe sifa, kwa sababu twakuthamini. Asante Yehova, sifa ni zako, utukufu ni wako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Fungua kinywa chako sasa, msifu Bwana, mwabudu Bwana wakati waimbaji wanatuongoza katika sifa. Abudu tu Bwana, mwambie jinsi alivyo mwema. Muone katika afya yako, muone katika uhai wako, muone katika umbo lako, muone katika sura yako, muone katika rangi yako, muone katika jinsi maisha mahali umefika. Mwambie Jehova, I love you. Jehovah, I give you all the adoration kwa sababu ya mighty. Baba ni asante Baba.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na uwe Yesu.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na uwe Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na uwe Yesu.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Uwe Milele.
Kishindwa roho na uwe mwalimu wangu milele.
Uwe Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na uwe Yesu.
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na uwe Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Milele.
Nikishindwa roho na uwe mwalimu wangu milele.
Uwe Roho wa Bwana na uwe mwalimu
Na uwe Mwalimu wetu milele.
Milele.
Naona uwe mwalimu wetu milele. Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
na uwe
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
na uwe Na kwa ndoa na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe milele.
Tukishindwa roho na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe
Roho wa Bwana
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
na uwe milele. Kishindwa Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe rafiki wangu milele.
Na kwa ibada na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe milele.
Tukishindwa roho na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Na uwe mwalimu wetu milele. Yesu Roho wa Bwana na uwe Yesu
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
kwa safari na uwe mwalimu wangu milele. Ikishindwa roho na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
na uwe Yesu Roho wa Bwana
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Yesu mwalimu kwa maombi na uwe rafiki yangu milele.
Uwe milele.
Roho wa Bwana na uwe rafiki yangu milele.
Uwe
Roho wa Bwana na uwe rafiki yangu milele.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Kwa maombi ya Roho wa Bwana Yesu
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
kwa kuabudu na uwe mwalimu wangu milele.
Milele.
Kishindwa roho na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe
Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
ikishindwa Roho wa Bwana na uwe na kwa sifa na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe milele.
Kishindwa roho na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe
Roho wa Bwana
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Yesu milele. Yesu Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Ambia Roho wa Bwana akuwe mwalimu, akuwe mwalimu katika maisha yako.
Yes, Lord.
Mwambie akufunze jinsi ya kuomba, jinsi ya kujiachilia mbele zake, jinsi ya kujiachilia mbele zake.
Wangu milele. Na uwe wangu milele.
Mwambie akufunze, mwambie akuelekeshe, mwambie akatawale.
Yes, Lord. Your power, your presence, Jehovah.
Thank you Jesus. Oh my Father. Oh wa Bwana na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe
Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Yesu we Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
tukishindwa na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe milele.
Tukishindwa roho na uwe mwalimu wetu milele.
Uwe Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Na uwe mwalimu Yesu Roho wa Bwana na uwe
Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
na Mungu mwingine ndiye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, ninajua
Yesu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yesu we najua
Hakuna Mungu mwingine aliye
Yesu we
Presence, your power in the mighty name of Jesus Christ. Tunasema uwepo wako Jehova ukaenende nasi.
Nani aliye kama wewe mahali hapa?
Oh, wastahili Mfalme, wastahili unayejibu maombi, wastahili Jehova.
Unaweza, Jehova my Father, my Bwana, ni wewe,
Oh, jioni ya leo ni wewe, ni wewe tumekimbilia kwako Jehova.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Oh my Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes Lord, ni wewe Mfalme, wewe Simba wa kabila la Yuda. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
takatifu wewe, kimbilio Yesu ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
takatifu wewe, kimbilio Yesu ni wewe, oh, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
takatifu kimbilio Yesu ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Jehova, ni wewe tunakuabudu. We worship you, Ebenezer. Ni wewe, Majira na wakati ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe Yesu takatifu kimbilio, oh, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, takatifu
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni takatifu kimbilio Yesu ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, Baba ni takatifu wewe, kimbilio Yesu ni
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe mahali hapa, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yetu, ni wewe takatifu wewe, kimbilio Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, utabaki kuwa wewe Bwana, Yesu wewe takatifu wewe, kimbilio oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, kimbilio Yesu ni wastahili kuinuliwa Jehova my Father my Lord.
Yes Lord. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nani aliye kama wewe? Hakuna aliye kama wewe mahali hapa Bwana, unatawala.
Unaweza Bwana wa majeshi, unaweza usiyeshindwa Jehova.
Ni wewe kimbilio letu Jehova my Father my Lord. Ni wewe usiyebadilika mahali hapa, ni wewe usiyefananishwa Jehova my Father my Lord.
Nasema ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe yule uliyekuwa utakayekuja Jehova my Father.
Shuka na mbingu, ibada ikakubalike mbele zako.
Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye ngao letu Jehova my Father.
Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema Jehova. Asante kwa ulinzi, asante kwa uongozi, asante Baba yangu, hata kwa majira na wakati kama huu tuko miguuni pako.
Ni wewe yule jana leo na hata milele. Ni wewe Mungu usiyebadilika, ni wewe Mungu usiyefananishwa, ni wewe Mungu asiyeshindwa Jehova my Father.
Kubali kushuka Jehova, kubali kunena.
Wewe ndiye ngome letu, wewe ndiye mfalme wa falme.
Oh Yesu,
Tawala mahali hapa Bwana, onekana mahali hapa Bwana, ukatawale Bwana, ukadhihirishe, maana wewe ndiye kimbilio letu Bwana, ukatawale, maana wewe ndiye muweza, wewe ndiye ngome letu, wewe ndiye kimbilio letu mahali hapa Bwana, ukatawale ni kwa ajili ya kila nafsi yote, katawale ni kwa ajili ya kila nafsi yote iliyowakilishwa mahali hapa.
unaweza Mfalme. Adonai, ni wewe
Katawale Bwana ni kwa ajili ya mama, katawale ni kwa ajili ya kijana, ni kwa ajili ya mzee mtumishi wako. Katawale Jehova my Father, maana wewe ndiye ngome letu, ni wewe kimbilio letu mahali hapa Bwana.
Yesu, ni wewe,
Katawale Bwana katika nyumba hii
Sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Yahweh, sisi tunakuabudu.
Tawala Jehova my Father. Nani aliye kama wewe?
Wastahili Jehova Yahweh, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu.
Naweza mahali hapa. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye ngao letu, my Father, my God. Katawala Jehova my Father, tunakuabudu mahali hapa Bwana, katawala. Nani aliye kama wewe? Jioni ya leo katawale kimbilio letu.
Sema Baba, Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Yesu, sisi tunakuabudu, wewe
Yesu, tawala Jehova my Father, wewe ndiye kimbilio letu.
Exalt you this morning.
usiyeshindwa, sisi
We exalt you because you are mighty. Holy Spirit of God, reign. Roho wa Bwana tembea. Roho wa Bwana jitukuze. Roho wa uponyaji, Roho wa uponyaji, Roho wa Bwana jitukuze. Roho wa uponyaji tembea. Roho wa Bwana tembea. Roho wa Bwana tamalaki. Roho wa Bwana tamalaki. The Spirit of God, the Spirit of God. Roho wa Bwana anatembea. Wewe ndiye mponyaji wetu Bwana, achilia nguvu zako. Yehova Rafa, Yehova Rafa, Yehova Rafa, twakuabudu usiku wa leo, twakuinua usiku wa leo, twakupa sifa wewe uliye hai, wewe uliye mwenye vyote, wapendezaye kwa hali na njia zote, wewe uliye muumba wetu Jehova, wewe ambao huweka nyama juu ya kila mfupa Jehova, kila kiumbe na kazi, kila kiungo na kazi yake Jehova. Hivyo Bwana tembea, tembea, tembea Bwana, jitukuze, tembea Bwana, tamalaki, tembea Bwana, jipe sifa. Elelelelele, wewe ndiye utajiri wetu, wewe ndiye hutupa mali na utajiri. Roho wa utajiri ukatembea ukaonekane. Jehovah, Jehovah Jireh is your holy name, Jehovah Lord. Jehovah Jireh is our provider. You are the provider. Na hivyo twakuabudu Jehova, hatujalala njaa, hatujapata kulemewa, ni kwa sababu tumepata kwako. Tunaye mavazi Baba, na ifadha, tunaye afya, ni kwa sababu Bwana umetupa, umetubariki, na hivyo twakuabudu, na hivyo twakupa sifa, na hivyo twalihimidi jina lako, because you are gracious, my Lord, because you are awesome, my King, because you are excellent, Jehovah, because you are everlasting, my King. Katika jina la Yesu Kristo, kwa vita Bwana wewe ni shujaa, kwa vita Jehova wewe ni shujaa. Wewe my Father, my God, wewe ndiye mwenye nguvu zote, mwenye utawala wote Jehova. Wewe ndiye amri jeshi mkuu, wewe ndiye amri jeshi mkuu. Na hivyo Bwana twakuabudu ni kwa sababu umetupigania vita kule hatukuweza Bwana, haukulemewa Jehova. Umesema kwamba hauchoki, umesema kwamba haulegei, na hivyo Bwana umesema kwamba wewe ndiye muumba wa vyote, wewe ndiye Jehova, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mtawala. Umetupigania, tumeona mkono wako, tumeona ukuu wako, tumeona uweza wako, tumeona kazi yako. Wakati tulifika mwisho, Bwana ulitutia nguvu, Bwana ulituinua, ulituinua, ulituwezesha Jehova. Hivyo twakuabudu Baba, tamalaki, tawala, because you are awesome and mighty, our Lord, because you are excellent, Jehovah, because you are excellent, Jehovah, because you are uncomparable, my Lord, because there's none like you, my Father, my God. Na hivyo twakupa sifa, na hivyo twakuabudu Jehova, twakupa utukufu, my God. Wewe ndio mwenye, my Father, muumba wetu, umetupa vyote, na hivyo sifa zikarudi kwako, na hivyo sifa zikarudi kwako.
Matendo yako ni ajabu. Wewe ndiye huokoa, wewe ndiye huokoa. Bwana, umetuokoa, umetuleta umbali huu, umetudumisha Jehova. Na hivyo leo tumesimama tukisema kwamba kuna Mungu juu mbinguni, kuna Mungu awezaye, kuna Mungu atendaye, kuna Mungu mfalme, kuna Mungu mtawala, kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu ajuaye yote, kuna Mungu aliye mwenye nguvu zote, kuna Mungu ambaye ni Baba atupendaye, rafiki wa karibu. Na hivyo Jehova, twakupa sifa, twakuabudu Jehova. Nyumba hii Bwana hatukujua, hatukuelewa, lakini Bwana Jehova hapo uliandaa hata kabla misingi ya dunia hii, ukaifanya makao yako. Na hivyo Jehova, usiku wa leo twakuabudu, usiku wa leo twakuinua, usiku wa leo twakupa sifa, usiku wa leo twalihimidi jina lako. Oh my Lord and my Father Jehovah, umetenda yale ambao mwanadamu hawezi akatenda. My Father, masomo ama nguvu za mwanadamu haiwezi likatenda, mali na hata teknolojia haiwezi ikatenda. Umetenda vyote kwa utukufu wako na sifa zako. Lord, we exalt you this night. Lord, we exalt you this night. We give you all the adoration, my God. We give you all the glory, my Father, my God. We lift you all high, Jehovah. Twakuinua juu ya vyote Baba. Twakuinua juu ya vyote Jehova. Twakuinua juu ya jua na mawingu. Twakuinua juu ya milima yote Jehova. Twakuinua juu ya maumbile yote Jehova. Twakuinua kwa sababu wastahili, wastahili Yehova, wastahili sifa, wastahili kuabudiwa, wastahili kuhimidiwa, wastahili kuabudiwa. Hivyo Bwana twakuinua ni kwa sababu matendo yako ni ajabu. Yale utendaye Bwana mwanadamu kamwe hawezi, hawezi kwa njia yote Baba. My Father, my God, upepo ukitembea Bwana, my Father, wewe ndio wajua watoka wapi waenda wapi. Hata pumzi ya mili yetu Jehova hatuna hesabu ama hata maarifa Jehova ya jinsi inavyofanyika Baba, lakini wewe ndio umpatia mwanadamu pumzi Jehova. Angelikuwa udongo tu, lakini Bwana umetupatia pumzi, umetupatia pumzi iliyo na uhai. Hivyo uhai wetu uko mikononi mwako, siku zetu ziko mikononi mwako. Kuishi kwetu Bwana hapa, my Father, my God, ni kazi yako, ni kazi yako. Na hivyo Bwana twakuabudu ati kwamba usiku na jioni kama ya leo tuko na uhai Jehova, tuko na hiyo pumzi Baba, ambao sio kwa chakula, ambao sio kwa masomo, ambao sio kwa jinsia, ambao sio kwa rangi, ambao sio kwa uwezo wa mwanadamu. Bwana umetupatia, umetupatia Jehova, hata kuona kwetu Jehova. We cannot explain Jehovah, we cannot tell it at all Jehovah. Ni kwa sababu my Father, my God, wewe ndio uliyetupa macho, ukatupa uwezo wa kuona, ukatupa uwezo wa kutofautisha, ukatupa uwezo wa umbali na karibu. Hivyo Bwana, hii yote ni wewe tunayekuabudu Jehova Lord, ni wewe tunayekusifu Jehova King, ni wewe tunayekupa sifa my Redeemer, ni wewe tunayekutukuza my Lord. Ni kwa sababu Baba umetenda, ni kwa sababu Jehova umetukuka, ni kwa sababu Jehova umesifika, ni kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Ni wewe peke yako uliye utukufu na sifa, ni wewe peke yako utendaye Jehova. Baba yangu, my Father, my God, mengi na ajabu Bwana ambao ni wewe peke yako Bwana waweza. Hata mwanadamu katika teknolojia yake, masomo yake na elimu yake, Bwana ako na kipimo, lakini we hauna kipimo, we hauna kipimo. Macho yako hayana kipimo kama yetu. Siku zetu Bwana zimepimwa, lakini we hauna mwanzo, hauna mwisho. Hivyo twakupa sifa, hivyo twakuabudu Jehova. Nguvu zako hazieleweki, nguvu zako hazielezeki. Tunao ushuhuda Bwana na hifadha kwa yale umetenda na hata yale hatujaona Jehova. Tunao ushuhuda Jehova, ni kwa sababu tumekuona. Una kipindi changamoto ni nyingi, lakini Bwana wewe hutupigania. Wewe ni Jehova.
Nisi, wewe ni bendera yetu. Wakati tumevumiwa, wakati tumezungukwa na ifadha na hali ya dunia, misongamano ya dunia, nguvu zako, mkono wako twauona. Oh my King and my Father, you are mighty. Oh my King and my Redeemer, you are awesome. Oh Jehovah Lord, we give you all the adoration because you are Lord and God Almighty. Because you are Lord and God Almighty. Bwana, tukamilishe, tukawe wenye haki, tukawe watakatifu Jehova. Atembee Bwana, sio kwa maarifa, sio kwa mali, sio kwa maeneo, sio kwa familia, bali my Father kwa Roho wako. Hivyo Bwana, achilia Roho wako katika nyumba yako, achilia Roho wako katika kila kiumbe ilicho katika madhabahu haya na siku ya leo, hivi kwamba onekana gaza kila moja na Roho wako, hivi kwamba Jehova, macho yetu sio macho ya mwili, bali ni macho ya ndani ambao ni yako Jehova. Tutaona, tutatangaza, tutakiri wema wako na ukuu wako Jehova. Tutajua kutembea na kupumzika, tutajua kuitisha na kushukuru, tutajua kunyenyekea na kujiweka mikononi mwako. Ni kwa sababu Roho atatuelekesha, ni kwa sababu Roho atatuwezesha, ni kwa sababu Roho anatutawalia, ni kwa sababu Roho ndiye aliye juu, ni kwa sababu Roho ndiye aliye juu. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we give you all the adoration. Ni kwa sababu uwepo wako Bwana ni mkuu, umetuzunguka. Uwepo wako Bwana na maarifa yako Jehova, uweza wako Maika umetuzunguka hivi kwamba Bwana hatutapotea, hatutalemewa, hatutashindwa. Ni kwa sababu tuna yule ajuaye yote, aelewaye yote, aliye mwenye nguvu, mamlaka yote, anayefahamu nje na hata na ndani, ajuaye yote. Na ndiyo Bwana tumekuja usiku wa leo Baba, tukuabudu kwa sababu wapendeza. Lord, we give you all the adoration this night. We give you all the glory, Jehovah Lord. We give you all the glory, our King and our Lord. We worship you, our Father and our Lord. We give you all the adoration, King of Jehovah, King Almighty, my Father, my God. Oh, my Lord and my Father, you are mighty. Jehovah, you are mighty, Jehovah. You have done it all, Jehovah Lord. You have done it all to us, oh Father. On our behalf, my Lord and my Father. You have fought every battle, my Father, for us, Jehovah. You have given us everything that we ever desire, Jehovah. You have walked together with us in every area, Jehovah. Even in turbulence, my Father, my God. You are unshakable, my Lord and my Father, Jehovah. Even in darkness, Jehovah, you are the light, my Father, my God. And light and darkness has no power, my God. And we exalt you this night, my God. We exalt you this night, Jehovah. Even in our ignorance, Jehovah, my Father and my God, you are not limited, Jehovah. You have given us the knowledge and understanding of your word and your wish and your will, my Father and my God. And we worship you this night, my God. And we worship you this night, my God. And we give you all the adoration, our Lord and our God. And we worship you, my Father and my God. Bwana umetenda, umeinuliwa. Jehova umetukuka, umeinuliwa. My Father and my God, Jehovah. Hivyo twajiweka mikononi mwako, hivyo twajiachilia mbele zako. Mikononi mwako kuna usalama, mikononi mwako Bwana kuna heri, mikononi mwako Bwana kuna kuinuliwa, mikononi mwako Bwana kuna uhai, mikononi mwako Bwana kuna chakula, mikononi mwako Bwana kuna maji, mikononi mwako Bwana kuna uzima wa milele, mikononi mwako Bwana kuna vyote Bwana. Mwanadamu hahitaji Jehova, ni kwa sababu sisi ni sehemu tu Jehova, lakini peke yako umekamilika, na hivyo kukamilika kwetu ni kwako my God, na hivyo twajiachilia kwako, na hivyo Bwana twajiachilia kwako, na hivyo Bwana twajiachilia kwako. Roho Bwana tembea, jitukuze. Roho Bwana tamalaki, jipe sifa. Roho Bwana tamalaki, jipe Sifa. Baba yangu, wewe hukaa katika sifa za watu wako, na ndiposa twakuabudu Baba, twakupa sifa, twakuhimidi, twalitukuza jina lako, twaliinua jina lako waliye hai, twaliinua jina lako waliye hai, twaliinua jina lako waliye mkamilifu, twaliinua jina lako wasiyefifia, wewe ambao hausinzii na haulali, waliye sawa jana na hata milele, wewe ambao matendo tuliyopata iliyopata kuna kiliwa ulitenda na hata yale unatenda jinsi ya leo, ni kwa sababu hatutengenezea njia. Mapito yetu Bwana hayako tu vile Bwana, ni kwa sababu mashimo ishapata kutufunikia. My Father, maadui ishapata kuweka chini. My Lord and my God, giza ushapata Bwana hata kuiangazia. My Father, milima ushapata kuishusha. My God, unyonge wetu Jehova unatutia nguvu Baba, unatutia nguvu Jehova, unatutia nguvu Jehova. Ni kwa sababu umesema kwamba wale wote wa kutumainio Baba, wale wote wa kutumainio Jehova ni kama mlima Zayuni Baba, ni kama mlima Zayuni Jehova, hawatatingizika milele my God, hawatalemewa kamwe my Father, katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo twakuabudu Jehova. Wasema kwamba lakini wote wanitumaini wamtumainie Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Na hivyo mfalme wa falme Baba, wacha baina hifadhi my God, mimi na roho wako, mimi na roho wa kuwezesha, mimi na roho wa kuinua, mimi na roho wa kutembelea, mimi na roho wa imani, mimi na roho wa ushindi, mimi na roho wa baraka, mimi na roho wa uponyaji, mimi na roho wa ukombozi, mimi na roho wa ushindi, mimi na roho Bwana ulio wako wa kuweza kutembelea anga zote, wa utukufu wako, wa sifa zako, wa ukuu wako Jehova. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, ni mfalme, ni mtawala, ni ukuu. Ni kwa sababu wewe ni weza Jehova. And we worship you this night, my God. And we give you all the adoration, our Father and my God. Kwa hakika Bwana wapendeza. Oh yes, Lord, we thank you. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nuru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nuru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, usiku nao nafurahia. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Wa kwenda mbinguni. Nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ni kweli Jehova, twakuimbia, twakutukuza kwa sababu wewe ni wa ajabu. Matendo yako Bwana ni wewe peke yako waweza kutenda. Mwanadamu tuko na kipimo, mwanadamu tuko na kipimo Jehova, bali wewe hauna mwanzo, hauna mwisho, my Father and my God. Na hivyo Bwana, mambo yote ni ya ajabu. Upepo unapovuma hatujui umetoka wapi, waelekea wapi. Hata giza jinsi huja Bwana, ni wewe uitawalia, na wewe ndio huiamurisha asubuhi ikapate kuondoka Jehova. Kwa hivyo mfalme wa falme majira yote ya jua. Na hivyo ndivyo tunakuabudu usiku wa leo, ndivyo tunakuinua Jehova uliye hai, ndivyo tunakupa sifa wewe uliye mfalme na mtawala Jehova, ndivyo tunakuabudu usiku wa leo Jehova. Ni kwa sababu hatuna vyetu tumejiwekea Baba, maisha yetu yote yako mikononi mwako. Hesabu ya siku zetu Bwana wajua, pumzi Bwana umetupa, my Father, misuli na mifupa umetupa, hata hewa na pumzi Jehova ni wewe umetupa Jehova. Hata nafasi kama hii Baba, wokovu hatukujiokoa Baba, bali ni wewe ulituokoa, ni wewe uliyetuita Bwana, ukatutenga na ukapata my Father my God, kutuconsecrate my Father my God, tukawe vyombo vyako, vyombo vya thamana. Na ndiposa usiku wa leo tuko hapa Jehova, tukilihimidi Bwana na kuliinua jina lako my God. Ni kwa sababu wewe ni Mungu Baba, ni kwa sababu wewe ni mfalme, watu wote wasogee hapa mbele. Ni kwa sababu wewe ni ukuu, ni weza, my King and my God. Ni kwa sababu wewe ni utakatifu, ni haki Baba. Mimina tu moyo wako kwa kila mmoja wetu Jehova. Mimina nguvu zako Bwana kwa kila mmoja wetu Jehova. Unapotuweka alama, alama ya ishara kwamba Jehova my Father, hatuko viumbe vya kawaida, bali sisi my Father my God, umetutenga Baba, umepata kututeua Jehova, na my Father umekusudia tukawe wana, tukawe vyombo vyako my God, ukajitukuze my God, ukajipe sifa my God, ukajipe utukufu Jehova, ukalitende makusudi mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo namwaminia Bwana atende. Kwa hivyo ningependa tu ndani ya moyo wako anza kukiri, anza kukemea hiyo roho. Ninapokuwekelea mkono huu na mafuta haya, haitakuwa mafuta haya yako na uponyaji, mafuta haya yako na ukombozi, mafuta haya yako na baraka, mafuta haya yako na watoto, yako na fedha, yako na elimu ya watoto wako, yako na ndoa, yako na ushindi ambao sio wa kawaida, yako na nguvu za Bwana, yako na macho ya Bwana, yako na vyote ambavyo ni vya Bwana. Kwa hivyo utapata kufungua kinywa chako. Kuna jambo umemwaminia Bwana akafanye. Mwambie Bwana, nimekuja usiku wa leo na nimekuja nimenyenyekea, waniona jinsi nilivyo, nimekutambua na niposa nimekuomba leo ukapate kunichunguza, ukapate kunichunguza, ukapate kuchunguza moyo wangu. Chunguza tu moyo wangu Jehova, pasiwe lolote litakaye kuzuia, pasiwe lolote litakaye kuzuia my Lord and my Father, wewe kuweza kunitembelea na kunionekania Jehova, na mimi na moyo wangu kwako. Asema hivi katika kitabu cha Zaburi 139, Ee Mwenyezi Mungu, in the book of Psalms 139:23-24 yasema hivi, unichunguze ee Mwenyezi Mungu, unichunguze ee Mungu, unijue moyo wangu, unipime uyajue mawazo yangu, uangalie kama mwenendo wangu ni mbaya, Uniongoze katika njia ya milele. Mwambie Bwana akuongoze katika njia ya milele. Mwambie Bwana akuondolee kila hatia. Mwambie Bwana akuondolee kila makosa. Mwambie Bwana akuondolee kila dhambi. Mwambie Bwana apate kuondoa kila roho ambayo inasumbua, iwe ndani ama nje. Mwambie Bwana leo akuondolee. Jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Jehovah, Lord, I'm here tonight and I want your blessings, my God. I want your healing, Jehovah. I want your deliverance, Jehovah. I want your touch, my Father. I want the renewal, the renewal of my heart, the renewal of my mind, the renewal of my mind. In the name of Jesus Christ. Mwambie akufanyie upya hata ndoa yako, akufanyie upya hata kazi yako, kufanyie upya hata wokovu wako, akufanyie upya vyote ambavyo ni za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lord, I exhort you because you are mighty. Lord, I exhort you because you are mighty. I exhort you because you are awesome, my Lord. Receive all the glory, my God. Receive all the adoration. Huo ni moto wa Bwana unatembea sasa. Hiyo ni moto wa Bwana unatembea sasa. Receive the new anointing now. Receive the new anointing now. Receive the new power now. Receive the new power now. Receive the new touch now. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the new touch now. In the name of Jesus Christ. Receive the new touch now. In the name of Jesus Christ. Pokea uguzo mpya sasa. Pokea mafuta mapya sasa. Pokea kuinuliwa sasa. Pokea kuinuliwa sasa. Pokea nguvu mpya, mamlaka mapya. In the name of Jesus Christ. Receive the new touch now. Receive the new touch now. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the new touch now. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Receive the new touch now. Receive the new touch now. Pokea uguzo mpya sasa. Kuna mambo yanavunjwa, kuna kogwa zinavunjwa, kuna kogwa zinavunjwa. Name of Jesus Christ, receive the new touch now. Hawatakuweza, hawatakuweka chini, hawatakuweka chini. Pokea amani now. Pokea amani. Receive, receive now. Pokea, pokea upako mpya, pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Receive the new anointing now. Receive the new anointing now. In the name of Jesus Christ. Receive the new anointing now. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive, receive now. Pokea, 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 pokea kuinuliwa. Pokea mamlaka. Pokea nguvu mpya. Tembelea, tembelea hiyo anga. Tembelea hiyo anga. Hapo tembea. Yes. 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 Receive. Pokea. Kila kogo imevunjika. Kila kogo imevunjika. Wote wameenda chini. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Receive the new anointing now. Receive the new anointing now. Receive the new chapter now. Pokea mafuta mapya. Tembelea hiyo anga sasa. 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 In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa uponyaji. Mwambie Bwana ni asante kwa ukombozi. Mwambie Bwana ni asante kwa Ukurasa mpya. Mwambie Bwana ni asante kwa nguvu mpya. Utatembea na hawatakuweza. Mesema kwamba utatembea na hautachoka, utakimbia na hautalegea. Bwana anakupatia nguvu mpya. Bwana anakupatia mamlaka mapya. Bwana amekupatia mamlaka mapya. Mshukuru kwa ajili ya hayo mamlaka. Mshukuru kwa ajili ya hizo nguvu. Shukuru kwa ajili ya hiyo mamlaka ameweka kwako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yerererere. Wachawi wako chini, manabii wa uongo wako chini, wako chini sasa, wako chini sasa, wako chini sasa, wako chini sasa, wako chini sasa. Yes, yes. Receive the new anointing now. Watembelea hiyo anga, tembelea hiyo anga sasa, tembelea hiyo anga, tembelea hiyo anga. Nimekupa mamlaka, utatembea hautachoka, utakimbia na hautalegea. Bwana anasema kwamba mtumainio ni kama mlima wa Zayuni. Kwa hivyo jiachilie mbele za Bwana, mwambie Jehovah Lord, niko hapa Bwana, natamani nguvu zako, natamani mamlaka yako, natamani baraka zako, haya mafuta yako na ushindi yako na ushindi hata wa mali. Kuna milango imefunguliwa usiku wa leo, kuna milango na kurasa mpya zimefunguliwa usiku wa leo. Kuna watu ambao niliona wakipatiwa madola, kuna watu niliona wakipatiwa maelfu, zikiwa bando za maelfu maelfu mamilioni. Kwa hivyo pokea, kwa sababu siku ya leo Bwana amekupenda, Bwana amesikia, amesikia sifa zako, ameona kuabudu kwako, ameona kunyenyekea kwako, ameona jinsi ambavyo nampenda, jinsi ambavyo namthamini, jinsi ambavyo namtambua, jinsi ambavyo amekutembelea. Mwambie Jehova, I give you all the adoration. I worship you, my King. I worship you, my Redeemer. I worship you, my Lord and my God. And I give you all the adoration, my God. Na kutukuza kwa wema wako Baba, na kutukuza kwa ukuu wako my King. Nalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Yehova kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mfalme. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Karibia tu, kuja, kuja, kuja kwa madhabahu. Niliwapatia hii nafasi ya kuja. Wakati siwapatii mnalalamika sana, wapatia tena mnaogopa. Inua mikono yako, elekesha hapo. Mkono mmoja kifuani mwako, mwingine inua juu. Mkono mmoja uinue juu, mwingine kifuani mwako. Tusikizane tafadhali. Mmoja juu, mwingine kifuani mwako. Rudia maombi haya, semeni: Bwana Yesu, ni asante kwa uaminifu wako. Siku ya leo sikuipangia, lakini Bwana kwa mipango yako nimepatikana usiku wa leo. Asante kwa ukurasa mpya, ukurasa ambao ni wa nguvu na mamlaka mapya, ukurasa ambao ni wa mali ya fedha na utajiri. Nimepokea usiku wa leo. Asante Bwana kwa sababu ukurasa huu wewe ndio unayeandikia. Umefanyika mlinzi wangu Bwana, nilinde niendako. Umefanyika kuhani wangu Bwana, nibariki kila kwa njia yote. Bariki kazi ya mikono yangu, bariki ndoa yangu, bariki familia yangu, bariki huduma yangu, bariki maisha yangu, na kwa yote Jehova unipatie amani, amani itokao kwako, amani itokao kwako. I release the peace of God. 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 Hii amani hata wakati wa mawimbi, hii amani isitoke. Hii amani isitoke. Hii amani isikosekane. In the mighty name of Jesus Christ. Inua mikono yako yote. Our Lord and our Father, in the mighty name of Jesus Christ. Kazi hii ni yako Jehova, na mambo haya yote ni wewe umeyatenda. Na hivyo Jehova nakushukuru kwa sababu ya nguvu mpya, mamlaka mapya, njia mpya, ukurasa mpya Jehova, baraka za mali, utajiri wa fedha. My Father, my God, ndoa na hata watoto, my Father, hata huduma, my Lord and my Father, na hata ulinzi wako ambao umetuahidi Jehova, kapate kuwa kuhani wetu usiku na mchana. Jeshi hili napoliachilia, my Father and my God, usiku wa leo wanenee, naachilia ndoto, naachilia ndoto za hakikisho, naachilia ndoto za hakikisho. Mnapoenda nyumbani, nimeachilia jeshi la malaika, kila mmoja nimempatia malaika saba, malaika saba wakamlinde, wakapate kukunenea, wakapate kukuletea baraka, wakapate kukuhimiza, wakapate kufungua njia zako, akapate kujitukuza kwa njia zote, in the mighty name of Jesus Christ. Baba yangu nakupenda, nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na wasunguka kwa ukuta wa damu na moto wa Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Semeni amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri tunaposema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Shalom, shalom, shalom. Kesho tuko na mkesha, umekaribishwa. Wanarika ni.